Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, na tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na Baba Levo Fumba. Baba Levo bana, siku ya jana aliweza kuposti video ikionyesha watoto wake wamefanya uharibifu mkubwa sana ndani. Ametoka katika mihangaiko yake, amekuja nyumbani kidogo apumzishe akili, lakini anakuta majanga ya kutosha, anakuta vitu ambavyo si vizuri kwa upande wake. Akajisikia vibaya sana na akaanza kufokea watoto wake. Walikuwa wamelala, tunafahamu ana watoto wake wawili wale wa kike, ana mtoto wa kiume pia, na pia ana mtoto mwingine ambaye alimpata na mwanamke au mwanamke wake ambaye alikuwa anaishi naye anaitwa Ruby, lakini kwa sasa hayupo naye pale, ila watoto ambao anaishi nao ni watatu, Levo mwenyewe na wale watoto wa kike wawili. Sasa siku ya jana bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram, alipotoka kwenye mishemishe zake, aliporudi nyumbani akasema kidogo nifike niangalie hata kombe la dunia, lakini kilichomtokea ni kwamba alikuta TV watoto wamepasua, ipo chini, imeshaanguka na haifanyi kazi tena. Na Baba Levo akaanza kulia kwa kusema kwamba jamani, milioni 9 yangu, TV ya milioni 9 na imepasuliwa na watoto. Lakini kuamsha watoto wake walikuwa wamelala, lakini watu wanasema kwamba watoto jamani, ungewaacha tu kwa sababu ni bahati mbaya, hakuna mtoto ambaye alikuwa amekusudia kufanya hicho kitu, kuweza kuvunja TV. Umeona mambo kama hayo. Kwa Baba Levo alijaribu kuwauliza uliza nani kagusa TV, nani kapasua, lakini mwisho wa siku wote wakawa wanakanana hadi kaka yake ambao mtoto wake ambaye ni kakao Levo alipojitokeza na kusema kwamba aliyepasua ni Leticia mtoto wake na Baba Levo. Hebu tuangalie kwanza hiyo video ambayo Baba Levo aliweza kuposti akiwa anawahoji watoto wake hao.
Imekuwaje? Naanza na wewe, eh?
Yaani mimi niko bafuni, dada akaniita akaniambia TV imeanguka chini, njoo uangalie.
Mimi nilikuwa nimekaa ghafla TV ikaanguka.
Ulikuwa umekaa wapi? Ikaanguka yenyewe bila kuigusa.
Bila kuigusa.
Ah, watoto wako wameshika, wewe hujashika TV hapa juu ukutani. Ah. Hapa hapa juu hapo.
Yaani sijui hata amesha.
Kwa hiyo kiwasha nafanya? Hapo ndo umeshawasha mimi.
Yaani kuona.
Choma chomoa basi. Yes.
Kama unataka kuangalia, unaona Baba Levo kidogo hapa alipata wenge fulani hivi baada ya kukuta TV yake tayari imeshashushwa ipo chini. Huyu hapa anasema kwamba Baba Levo kaja akasema kwamba nilijua tu TV itaangukaje yenyewe, maana watoto walikuwa wanasema kwamba TV imeanguka tu yenyewe. Sasa Baba Levo anakuambia TV itaangukaje jamani yenyewe, tujitoe huko juu ishuke mpaka chini, inawezekanaje? Ni kitu ambacho hakiwezekani kiukweli. Kwa Baba Levo akawa anasema kwamba nilijua, akasema nilijua tu hawa watoto ndo wameharibu TV yangu. Shilole hapa akaja akamwambia kwamba waache watoto walale, kesi hizo utazishughulikia kesho. Levo, niachie anti zangu bana wapumzike, waache anti zangu wapumzike. Huyu akaja mwambia kabisa huyu mtoto anaitwa Amana ndo nitaoa mimi. Kwa sababu Baba Levo, sisi tukinunua TV za chogo mnatuona tumepitwa na wakati. Haya sasa pesa ya kununulia gari IST kabisa hiyo imepotea bule bule. Bora ungenunua hata kigari tu. Hiyo TV imeharibika tayari mzee baba. Wasema leo mke wangu kakusifia jicho, eh? Wasema kwamba leo mke wangu kakusifia jicho hilo, mara hajapaka makeup, da kweli mzuri ni mzuri tu. Asije na maana gani? Mkubwa Fella akamwambia Baba Levo kwamba wacha watoto wacheze mwanangu, wacha watoto wacheze. Lakini sasa wanacheza kwenye TV, vitu vya ndani wanaharibu na kwa sio vizuri. Huyu hapa pia akaja akamwambia Issa Azam, Baba Levo watoto wana raha yake na karaha yake. Okay, njoo kesho mapema tena uchukue TV nyingine kubwa zaidi ya ile, tutakuuzia tukuuzie zaidi ya ile nyingine, maana kwa sasa hivi hiyo tayari imekwisha, haina haja tena ya kwanza kulialia. Wanasema leo kila mtu anakula kichambo tu. Wanasema kwamba wao walikuwa hawajalala, wamejua wamekosea, Wakajifanya kwenda kulala, waliposikia umekuja wakaenda kulala. Ndio maana hata kujifunika walisahau. Ukubwa huo sio wa kufunikwa. Ukitaka kujua waliogopa walikuwa wamelala pembeni ya kitanda wote, wakati kitanda ni kikubwa. All in all, leo uje na TV nyingine. Hii ndo raha ya watoto, hela ipo, muda sio mrefu najua utachukua nyingine mzee baba. Unasema kwamba sisi watu wa Instagram tunaomba uweke watoto kabatini. Unasema kwamba wanataka TV mpya ya Qatar na sio hizi ambazo kila siku wanaiona. Wanasema kwamba nimekumbuka utotoni ukiharibu kitu na lala mapema, alafu usingizi wala hauji kabisa, unakusaliti, unakuwa unawaza tu akija wazazi itakuwaje. Unasema kwa Baba Levo msamee tu, wewe ndio uchukue TV nyingine mpya kabisa, tupo karibu kabisa na tutakuhudumia TV nyingine kwa ajili yako. Au ni wafanya biashara tayari wameshaona ni nafasi nyingine kumpiga Baba Levo kwa sababu tayari TV yake imeharibika. Kwa hiyo lazima atanunua kwa ajili ya watoto wake na aweze akakaa bila TV. Kwa hiyo anamwambia Baba Levo, kama vipi njoo uchukue TV nyingine, sisi tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa. Huyu anasema kwamba eti mnajilazimisha kulala. Jamani Baba Levo waache watoto, ni bahati mbaya, hakuna aliyekusudia kufanya hicho kitu. Kwa hiyo ukiwapiga basi utakuwa unawaonea tu. Usema waache watoto wavunje vya baba, unataka wakavunje vya jirani ili wafungwe. Wamevunja vya baba yao, kwa hiyo hamna shida, hamna kesi hapo. Wasema huyu ni mimi na wadogo zangu, hata saa 8 usiku nitawaamsha tu wajibu mashtaka. Unasema kama mwambie Mondi akununulie nyingine, si ndo bosi wako huyo na ana pesa milioni 9 kitu gani? Wanasema yani hapo utataka Diamond akununulie nyingine, ndio maana umeposti ili waweze kuona kina Diamond Platnumz kwamba TV yako tayari imevunjika. Wanasema mbona wanalala na kopo la mafuta au nyie hamjaona? Wanasema kwamba hao watoto wanalalaje na mafuta jamani ya mgando? Wanasema kwamba watoto wakimwona Baba Levo akafika walikosa amani kabisa, wakakimbilia kwenda kulala. Wala walikuwa hawajalala, walikuwa wamedesh tu kulala, lakini usingizi haupo kabisa. Watoto hao wanalala pazuri. All in all, walipishe tu hiyo hela, walipe hiyo TV, hamna namna. Wasema watoto wa siku hizi wanavunja TV halafu hawahojiwi kwa video. Zamani kabla ya TV hawajarudi unazimia na kuzinduka mara 1000, hadi wakirudi mizimio imeshaisha. Wasema kwamba ila bado anawajali pamoja na hasara uliomtia mzazi ni mzazi tu siku zote. Eti ona vichwa na mapua kama sio yeye aliye. Wasema kwamba eti aise, wasema kwamba jamani Baba Levo wasamee watoto wako hao, mimi nawapenda sana. Hata hivyo ni vya baba, wangevunja vya jirani ingekuwa sio vizuri zaidi. Kwa mimi naomba uwasamee tu baba yangu. Wasema huu ni unyanyasaji wa kijinsia, sheria ichukue hatua zake. Unahoji watoto huku na warekodi video halafu unarusha mitandaoni, sio vizuri, hata kama ni watoto wako tunakusema unakosea sana. Wasema sasa watoto wote ni wa kike, huyo Levo wa kiume yuko wapi? Maana unajiita Baba Levo, sasa kama hayupo si bora ujiite Baba Amana tu au Baba Leticia. Kwa nini ujiite Baba Levo wakati Levo huwa hatumuoni? Levo yupo, kijana mkubwa wa Baba Levo mwenyewe. Wasema mbona hata hamuonyeshi ukali hapo, ingekuwa ni enzi zetu, kwanza ulali hivyo unatoweka nyumbani, maana hilo timbwili lake si la mchezo, ila kwa sababu siku hizi mnawalea kimayai mayai, ndio maana hawamwezi kusema chochote. Bwana, mimi sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako chini mimi nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unagusa maandishi kwa subscribe, itatokea alama kengele, unagusa mara moja, hapo unakuwa umeturn on notification kwa sisi kila tunapopostia unakuwa wa kwanza kupata updates zetu. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.